Na kwa hivyo siko hapa sababu mimi ni waziri, na hii siyo mambo ya siasa. Hii ni mambo ya talanta. Pili ni mambo ya kuangalia maneno ya vijana wetu. Unajua msimu huu ambao hakuna siasa, watu wote ambao wanapanga tournament si wameingia kwa mashimo, si ni kweli? Na hili ndio mimi jambo nikasema mimi nataka kuunga vijana hata wakati hakuna siasa. In fact, this is a very good time. Na Bwana Chege atakwambia kama huko Central pahali imekuja vizuri, kwa sababu isipokuwa ni ile Chapa Dimba hakuna kitu kingine inaendelea huko. So hakuna kusubuana, sababu wanasiasa wote wako kwa mashimo sasa. So pia tuna take advantage ya kwamba hakuna mtu mwingine wa kutusumbua. But most important thing is na experience yetu kutoka huko Mlima Kenya. Hii maneno ya kukua idle, hakuna something, hakuna tournament. I was not even thinking it's that serious. Lakini tulipokuwa karibu machi moja mbili kumaliza pale Mount Kenya group matches, nikaanza kusikia kilio, napigiwa simu, "Waziri, tuongezee, tuende raundi zingine, vijana wanalia." So I said, this is not, it's something serious. Idleness is not something to take for granted. And I think we owe it to our young people, whatever little anyone can do, to keep them busy as they await wale watu wengine wa makelele mpaka sasa wakataporudi, at least we get something to go. And that's my commitment. My commitment is this time hapa ambao haina mwenyewe. Pahali Mungu atanisaidia, I'll try to fill it up with activity for our young people, so that we don't do season of football. Kama vile kuna season ya maembe, ya avocado, hata sasa kuna season ya mpira namna hiyo. So we want to engage our youth at all times. Hii tournament pia is about urafiki. Friendship is very important. And I believe that football is a very good bridge for friendship. My friend, hii tournament umesikia tunacheza kule Mount Kenya. You find teams from one area going to another area, and the young people are telling us, "I have never left my town, my village." Yeah? So it's also a chance. And when I publish these groups, mbunge moja kutoka hapa Kakamega akaniambia, "Wewe, si mimi unajua ni kijana yako. Sasa mbona umenichanganya na Wajaluo? Ha? Si tutanyoroshwa. Kwa nini unataka tunyoroshwe mapema?" So nikamwambia this is not just about football. Pia ni urafiki. Na ndio nimekataa, although we have tried to manage the cost kupitia kwa distance. Ndio nikakataa tuseme ati hii ni group ya hii county, ati hii ni group ya Nyamira, hii ni group ya Siaya. Ndio umeona tumechanganyana, because other than football it's also a good chance kutembeleana, kujuana na kuwa marafiki. And for me that is very, very important. Another element ambao sijui kama mmeelezewa is about this tournament is not just about football and footballers. We also have to impact society. So it's a tournament ya kuambia vijana wetu tuachane mambo ya pombe, madawa ya kulevya, lakini pia ile community service which is part of this program, that you must go back to your village. I don't know kama Cheyu umewaelezea mambo ya community service. When we do community service, we achieve two things. One, tunapatia vijana wetu hiyo roho ya kuwa useful people in society, responsible people. Wakati wanafanya kazi pamoja, na nasema hivyo mimi ndio waziri ambaye anashikilia maneno ya NYS. But just by young people kukua pamoja, Wanakuwa watu wengine, discipline yao inaimarika just by working together. So ukiona pale wakifyeka nyasi, wakitoa takataka kwa soko ama mambo kama hiyo, it's not just about that environment or that activity they are doing there. It is also instilling patriotism and a sense of responsibility for these young people. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nimewaelezea ile tournament yote, maneno ambao tuko nayo na ingine mmeelezewa, lakini kuna jambo moja ningetaka kusema nikimaliza. Hiyo yote nimeongea ni bure, yote ni bure kabisa. The most important thing, hatuwezi kufanya hii maneno bila nyinyi kupenda. So it's very important for me, hakuna pahali kwa katiba imeandikwa ati nifanye hii tournament, na hakuna pahali kwa Biblia, and I'm not vying for MCA wa Kondele. So the most important ingredient that I need for this tournament is a commitment from you people, kwamba hii sio maneno yangu, ni maneno hata nyinyi mnataka kwa roho. That is for me is very important. I cannot force myself on the football fraternity. Yeah. Because there are many causes. I can go and look after single mothers, ndio? Kwa njia zote, si ndio? Eh? I can go and, so it is very important tukifanya kitu because it is a sacrifice. Sijui kama mnajua hivyo. It's a sacrifice. Unajua wewe unafikiria kazi ya kubembeleza sponsors. Si nyinyi mnajua. Hata sponsor kukupatia bandage. Unapiga magoti na unatoa suruali, my friend. Eh? Si mnajua sio rahisi. Our people don't have that culture ya kusupport sports. In fact, our people don't have a culture of supporting anything. But sisi tunatembea, tunatembea, tunapata huyu mfadhili, huyu mwingine, huyu mwingine, because we are committed to this thing for the long term. It is not easy. Wewe hautaki kujua. Wewe wacha saa 2 ifike siku ya match day. Kama kwanza kama za referee hazijatumwa, we. Huh? Yet all that is our headache. Tumekubali, that's our headache. Hii maneno yote mmeambiwa prize money 5 million. Mshasikia prize money ya 5 million? Ati number 2 unapata 3 million. Ati number 1 anapata 1 million. Ati ule wa community na hata alikuwa ameshindwa pia anapata 500,000. Ati all of you 80 constituencies kila mtu atapata 100,000 participation fee. Eh? Ati kila timu itakuwa na full set ya uniform mpaka viatu na sio za Bata. Yeah. So it's a sacrifice on our side. Your transport is our problem. Timu ya mambo ya hosting is our problem. Na nilikuwa nimesikia vile Chei amesema kazi yako to turn up and play football and carry the community with us and move the country forward. So for us it's a sacrifice. Yenu ni mambo mawili, kwenda kutayarisha vijana wacheze mpira na kutuonyesha ya kwamba this is a partnership, sio ukoloni, sio kitu tunaweza, nyinyi sio ng'ombe hata tunakuja kuwafungua mdomo ndio mkunywe dawa. The patient must want the medicine as much as the doctor want to give the medicine. Is that simple? Ni muhimu sana. Ndio tukutane hapo katikati ama namna gani? Yes, we want to motivate you to do the right thing, to play football, to look after our young people. Please also motivate us through your commitment and most important, through discipline. And I was monitoring all the appeals. In fact, kabla watumie kwa teams, they always send me. Naona 5 million kidogo inatoa watu wazimu. Unaona watu ya PK, mpaka watu wa Champions, mpaka utakuta kwamba anaitwa nani? Yule jamaa wa kina Mariga, Victor Wanyama, utamkuta hapa anachezea sijui wapi Bungoma hapo hapo sijui. Sababu 5 million kidogo inaleta shida. So please let us be honest.
Yeah, let us have the spirit of sportsmanship. Don't field a player who is not your player, because it is not just about winning the money. It's not about the talent. It's not about the community. Pesa is, money is only one small element. Kuliko uende udanganyane sababu ya pesa, kuja uniitishe, nitakupatia. But don't spoil the football because of money. Don't mess your own teams. Don't mess the sportsmanship of our young people. Money is not enough. It's not justified. Hakuna mtu anazikwa na pesa. So let us just do the right thing. Be honest. Because wewe kama official, kama kiongozi, kama wewe ndio utakuwa kwanza kuambia watu wa hapo Hamisi constituency tunaweza kupita kona kona hivi hivi. Eh? Ati huyu anakaa huyu. Ati huwezi kujua mtu ya Mbale na mtu ya Shamakhokho, kwa hivyo hakuna shida, mnakaa the same, enda ucheze mpira. Hapana. Tuko na system high tech which will catch you on these things, and so therefore it is not necessary at all to cut corners. And you can see we have something for everybody. Mpaka yule mtu atakuwa mwisho ako na 100,000. Imagine. Just for being alive, ni kulipwa kuwa hai. So, since we are taking care of everybody, let us not, let us have the highest standards of football, but the highest standard of sportsmanship. Tukue waungwana, because all those things are very, very, very important. Chei, sijui ni maswali gani ambao haukuwajibu ya kutosha, bila kurudia ile yote amesema, hata ya uongo nimekubali. So what you do now, let us focus on where he didn't answer. Tuachane na ile alitujibu. Nimesikia kosa swali moja wanasiasa. Wapi hiyo madam anasema?